Mchezo kati ya Mashujaa na Yanga ulikuwa ni moja kati ya mchezo mzuri hasa kwenye kipindi cha pili. Japokuwa kwenye kipindi cha kwanza tuliona kwamba Yanga wao ndio walikuwa wakidominate mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 45 ilipokuwa imetamatika, na hii itokana na Mashujaa kuonyesha respect kwa Yanga. Walikuwa wakiwaheshimu Yanga, hawakutaka kufunguka kama wanavyofunguka wanavyocheza na timu nyingine. Tunajua kabisa kwamba Yanga ina wachezaji wa aina ya spidi, wanaweza kutengeneza madhara muda wowote. Hata goli ambalo Yanga wamelifunga ni kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao, quality waliokuwa nayo. Tunaona Aziz Ki anatoa pasi kwa anafanya kwanza utulivu, alafu anatoa pasi kwa Mudathir Yahya. Mudathir Yahya anapiga cross ya chini ambayo inamkuta Joseph Guede, na yeye ana press tu mpira ambao unaingia wavuni. Kwa hiyo kwenye kipindi cha kwanza Mashujaa hawakuonekana wakimiliki mpira zaidi ya Yanga. Muda mwingi tuliwaona wao ndio wakiposesi wakijaribu kutengeneza mashambulizi, japokuwa hakukuwa na yale mashambulizi yalikuwa kilenga goli zaidi ya tunaona shot off target ndio zilikuwa nyingi, tofauti kabisa na shot on target. Lakini kwenye kipindi cha pili tuliona Mashujaa kidogo at least walianza kuonyesha sasa kwamba wao ni wakina nani na kwa nini wanachezea katika uwanja wao wa nyumbani. Tuliona kabisa kwamba waliweza kudominate mpira hasa kuanzia kwenye zile dakika za 70, walikuwa wakiwa press Yanga, walikuwa wakijitahidi kutengeneza chances, lakini ndio hivyo hawakuweza kupata goli kutokana na hisi na tunaweza kusema kwamba quality ya mabeki wa Yanga iko juu hasa kwenye kutuliza ile pressure ya wapinzani na vile vile kukaba kwenye eneo lao lile la hatari. Lakini kwa matokeo haya tunavyoyaona ya Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, ni matokeo ambayo yanakwenda kuwapa Yanga matumaini ya kutetea taji lake kwa mara ya pili. Hii itakuwa ni mara ya tatu mfululizo kombe la NBC Premier League baada ya kuchukua kombe hili katika ule msimu wa 2020 2021 na msimu wa 2021 nadhani na 2022 kama sikosei. Kwa hiyo Yanga ana advantage ya kuchukua kombe hili kwa sababu mechi ambazo zimebaki, amebakisha mechi 5 na hakuna ile mechi ngumu ambayo naweza nikasema kwamba Yanga anaweza kwenda kupoteza kutokana na nature ya kikosi chao kilivyokuwa kipana, nature ya wachezaji wao na wachezaji ambao wana kiu ya kuchukua mataji. Kidogo inawapa nafasi Yanga kwenda kutetea taji hili la NBC Premier League. Na najikosoa kidogo, nadhani ni msimu wa 2021 22 hivi ndo Yanga alichukua kombe lake la kwanza chini ya kocha Nabi, na msimu wa 2022 na 23 alichukua kombe lake la pili, na sasa huu ni msimu wa 2023 2024. Kwa hiyo Yanga kama atachukua kombe hili katika msimu huu litakuwa ni kombe lake la tatu mfululizo chini ya makocha wawili tofauti. Kipindi kile walikuwa na Nabi, sasa hivi wapo na kocha Miguel Gamondi. Lakini kuna baadhi ya wachezaji tunazidi kuona performance yao ikizidi kwa juu, japokuwa kidogo kwa leo kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa na mchezo mzuri. Stephane Aziz Ki ndio ameonyesha, lakini bado ana ile kiu ya kupata magoli na ndio maana kuna sehemu nyingine unaona kwamba hii ni sehemu ya kutoa pasi, alikuwa akijaribu kupiga mashuti, lakini wachezaji wa Mashujaa kama walikuwa wamemsoma, walikuwa wakijitahidi kublock yale mashuti ambayo alikuwa akipiga. Na vile vile kuna tatizo kidogo kwa Mudathir Yahya, bado anaonekana naye hayuko fit kwenye hizi mechi za karibuni. Tumeona kama kuna muda fulani hivi anasizi anashindwa kutoa pasi kwa wakati, pasi ambayo muda mwingine mpaka anajikuta akija kuporwa mpira katika miguu yake. Lakini all in all, Yanga bado ni timu ambayo ina nafasi kubwa ya kuchukua NBC Premier League, na anayefuatia katika mbio hizi ni Azam FC ambaye yeye ana pointi 54 na Simba yeye akiwa na pointi 50 kamili, huku akiwa nyuma ya mchezo mmoja dhidi ya Azam, ambapo hata kama akishinda mchezo wake huo mmoja bado atakuwa amezidiwa pointi moja na Azam. Kwa hiyo naiona kwamba kuna vita ile ya mshindi wa pili kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Tunaona kabisa Simba bado hayupo fiti kwenye kugombania hii nafasi ya pili ambayo Azam na yeye ameamua kushikilia, na kwenye mchezo ambao unaofuata wanakutana nadhani ni RMC ya wiki ijayo tarehe 9 nahisi wanakutana Simba dhidi ya Azam kwa ajili ya kumaliza ule mzunguko wa pili. Japo mzunguko wa kwanza tuliona walitoka goli 1-1. Kwa hiyo hayo ndio matokeo ya Yanga, anajipa uongozi tena wa ligi kwa pointi 65 na anajiwekea mazingira mazuri ya kwenda kuchukua kombe hili la NBC Premier League. Na tusisahau kwamba Yanga vile vile bado yupo katika kinyang'anyiro cha kombe la CRDB Federation Cup ambalo zamani lilikuwa ni kama linajulikana kama Azam Federation Cup, na yeye alikuwa ni bingwa mara mbili mfululizo na bado yupo katika hatua ya nusu finali ambapo anakwenda kukutana na EF Sports Club. Basi mimi nisiwe na mengi sana ya kuongea, niseme asante sana kwa kuwa pamoja katika mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa, na kunako majaliwa basi tutaendelea kuchambua michezo mbalimbali ambayo inaendelea hapa katika NBC Premier League na michezo mingine ambayo inaendelea kimataifa. Basi niseme asante sana kwa kuwa nami, bye bye na mpaka wakati ujao.